Wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kwamba Kenya ilifuata sheria mwafaka kuwatuma maafisa wake nchini Haiti. Aidha, amesema si mara ya kwanza Kenya imejitolea kusaidia mataifa yanayokumbwa na utata wa amani. Amezungumza haya mbele ya kamati ya usalama alipotakiwa kueleza utaratibu utakaofuatwa kuwatuma maafisa 1000 wa Kenya katika operesheni ya Okoa Haiti itakayodumu kwa mwaka mmoja. Aluda Gael na mengi zaidi.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amefika mbele ya kamati ya idara ya usalama kumwaga mtama kuhusu kutumwa kwa maafisa wa Kenya kwenye operesheni Okoa Haiti.
It is the intention of the government of Kenya to accede to that request by the United Nations Security Council to deploy or to take part in the multinational peace support operation.
Waziri amesisitiza kwamba ili maafisa watumwe ya taifa lolote kuna vigezo vinavyofuatwa. Mwanzo, taifa husika linatuma rasmi ombi la msaada. Pili, Umoja wa Mataifa unatuma rasmi ombi la msaada. Kisha kamati ya kitaifa itaitisha mkutano ambapo uamuzi wao utafikiwa kulingana na ripoti itakayowasilishwa baada ya kuzuru taifa husika, bunge litakapoidhinisha iwapo mazingira hayo yatakubalika.
From either the United Nations or the regional arrangements, United Nations under Chapter 7 of the Charter or Chapter 6, regional arrangements under Chapter 8 of the Charter. Then the law of the receiving country, the country which has been requested, starts operating. And that's why we are saying for us, because the request has already been done and the legal backing internationally provided, what remains now is the backing of the local law. And what the steps we have taken, therefore, was first to send an assessment mission to travel to Haiti. And from our side, DIG Gabo was in that delegation and many other officers. And that report, which has been submitted, is part of the support documents that will be provided to the Security Council so that the National Security Council makes a decision that is informed not only by the request, but also the fact-finding mission. So, Chair, it is a bit premature for now to generally discuss that report of the fact-finding mission. But I want to assure the committee that when the Security Council meets, and it should be very soon in the next few days, once it is convened by the chairperson, the transmittal letter to Parliament will include also as support material the report of the fact-finding mission.
Aidha, waziri amekariri kwamba si Kenya inayojitolea katika operesheni hiyo, akitaja mataifa kama vile Chad yaliyotuma ombi la kutaka kujumuishwa kwenye operesheni Okoa Haiti. Linalosubiriwa sasa ni kujua endapo bunge litaidhinisha ama kukataa ombi hilo baada ya kuchambua ripoti itakayowasilishwa hivi karibuni. Ikumbuke kuwa mahakama ilisitisha hatua ya kuwatuma maafisa hao hadi kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa Third Way Alliance Ekuru Aukot na wenzake isikizwe tarehe 24 mwezi Oktoba. Aludagel, Runinga ya Look Up.